Dozen Selection.
Kwenye njia ya kuelekea mafanikio always kunakuwa kuna vitu vingi sana ndani yake.
Yeah, ndio kweli.
Ulishawahi kukata tamaa wakati wa fight zako tu your career mpaka muda huu hapa na kufikiria kwamba da, hichi nachokifanya yani bora niachane nacho kabisa nifanye vitu vingine?
Kuna muda unafanya vitu, unajua kuna muda ndio vitu vinakatisha tamaa, kuna muda mwingine unajua. Kwa mfano mimi nimekuwa niko kwenye harakati za kujipambania kuwa msanii ambaye hata naweza nikawa naonekana kama hivi sasa hivi kwa muda mrefu, kwa miaka kama 10, umeona, tangia 2009, lakini nimekuja kutoka mimi 2019, umeona, kama solo artist ukiachana na OMG mwaka 2015.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tunapitia hapo, kuna dharau, unaenda sehemu unadharaulika, unaona, unaenda sehemu mtu akusikilizi, hataki hata kujua yani wewe kama unaweza kurap au uwezi, yani mtu unamwambia tu kwamba mimi ni msanii nataka ni rap, mtu anakwambia kwamba ah bwana marapa sisi tunawajua, anakutajia marapa ambao wapo kwenye nini. Kwa hiyo vitu vingine unarudi sometimes inaweza hata sio mimi, lakini mzazi tu mwenyewe anakuwa anaona ah oa vipi, au unaona umeshindwa bwana, nikufanyie mpango mwingine. Umeona, inazidi pia inazidi pia, unajua mzazi wake ashakwambia hivyo, unaanza kupata sasa ile stress sasa ya unajua zile kwamba unaona hadi baba ananiona mimi sina mchongo, unajua.
Mm. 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 Eh, eh.
Kwa hiyo ipo imeshanitokea.
Unaonekana kinachofanyika kama hakina maana.
Yeah, ishanitokea sana.
Mm.
Yeah.
Mtu
Kuna story unakumbuka kuhusiana na disappointment yoyote kwenye maisha yako?
Kwenye mambo ya mziki au nini?
Yeah, career yako ya muziki.
Ya mziki.
Yeah.
Vitu vingi, lakini sasa mimi kitu kizuri kuhusu mimi, kila changamoto ambayo nakutana nayo waga sichukulii kama ni manyanyaso au nini, nachukuliaga tu ni changamoto kwa sababu ya kama challenge, kwa sababu kama mtu anifahamu na nikiwa naendelea kumwambia mimi ni nani anisikilizi, siwezi nikamlaumu sana kwa sababu hata hajui mimi ni nani.
mm. Kama challenge yani. Mm. Mm.
Nakutana watu wengine wanakutana na watu wengi,
Yeah.
Mm.
lakini kuna kitu nakumbuka OMG kipindi tuna hustle ile kuachia achia kazi zetu, tushai kwenda kwenye kituo cha redio, tukafika tukatulizwa na mlinzi getini, akatuambia kwamba inabidi tumchanie kwanza, yani ajue kama si noma au vipi, kama tuko sawa.
Mm. Mko sawa?
Kwa hiyo nakumbuka tulifanya kila kitu, lakini pia hatukuingia, umeona.
Mm.
Lakini tuliondoka pale tumemind nini, lakini ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa naona tu ni njia tu, yani unajua mlinzi mwenyewe
Mm.
Unatakiwa ufike sehemu fulani.
hata sasa hivi hayupo kwenye hicho kituo, umeona.
Ndio ile kipotoshi jana kwamba ukifika hebu tuchekeshe.
Ndio hicho yani. Kwa hiyo yani inatokea, lakini ni changamoto. Mimi nachukuliaga kama challenge tu yani.
No, yeah.
Okay.